Baraza la Madiwani la Jiji la Tanga limewataka watendaji kusimamia vyema vyanzo vya mapato vya halmashauri hiyo ili viweze kukusanywa vizuri na kusaidia utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Akitoa maagizo hayo, Mstahiki Meya wa Jiji la Tanga Abdurahman Shiloh wakati wa kikao cha baraza la madiwani amesema kuwa lengo ni kusaidia halmashauri hiyo iweze kujiendesha.
Lengo la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanataka ifike mahali basi halmashauri ziweze kujiendesha angalau kwa 50%. Angalau halmashauri ziweze kujiendesha kwa 50%. 50% ndio itoke serikali kuu. Lakini sasa sisi tunajiendesha kwa 26% tu. Sasa tutapata wapi vyanzo vingine? Vyanzo vingine ni hivi ambavyo tayari tunavyo na vinaonekana na vipo, lazima tuvisimamie. Kamati inakusanya kodi iende kawaelimishe wananchi umuhimu wa kodi hizi. Wasione barabara za lami zinajengwa, wasione taa zinawaka, wasione usafi unafanyika, wajue kwamba hizi ni kodi zao. Kwa hiyo kubwa litumike suala la elimu, lakini waache kuwatisha wananchi, waache kutumia lugha mbaya, waache kuwakwaza wananchi. Hili ndio tunaliomba. Tunataka wananchi waelewe na watupe fedha,
Akatoa rai kwa watendaji kuhakikisha wanasimamia sheria ndogo za ukusanyaji wa mapato.
kwamba baraza limeazimia sheria yake ndogo isimamiwe na makusanyo yafanyike kama ilivyowekwa. Ikiwezekana waongeze bei za simenti, waongeze chochote, lakini sheria ndogo isimamiwe. Kwa sababu gani? Ndugu mwenyekiti, viwanda vile vikiondoka vitatuachia mahandaki. Mahandaki haya watakaoteseka ni watu wa Tanga, kwa sababu ndio watakaoachiwa mahandaki. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, red soil ile inayochukuliwa na madini yale yanayochukuliwa, wakazi wetu ndio wanaopata tabu kwenye maeneo yale, wanaokohoa na wengine wanakuwa affected mpaka kupata TB. Sasa hatutokubali kwamba hii ni win-win situation. Tunaita kitu kinaitwa give and take. Waache wao wachukue na halmashauri ya jiji la Tanga ifanikiwe kwa maslahi mapana ya jiji, kwa maslahi ya wananchi, kwa maslahi ya Watanzania.